Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa wale Waislamu, Bwana Yesu asifiwe kwa wale wa Kristo. Basi karibuni sana kwa mara nyingine kwenye kipindi chetu cha Kodi za Mtaa, kipindi ambacho tunapeana maujanja ya maisha. Basi tukiwa pamoja na mi MC wenu MC Mapunda ze Don, kama kawaida, kama dawa. Leo nataka niongelee watu, nataka niongelee makundi ya watu. Unajua, kwenye safari yetu ya mafanikio tunasafiri na watu. Kwenye safari yetu ya kutafuta mafanikio tunahitaji watu, lakini watu ambao tunao, watu ambao tunazunguka nao kila siku, watu ambao tunakutana nao kila siku wamegawanyika katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni kundi la watu ambao wana imani na sisi, ni kundi la watu ambao wanatuombea tufanikiwe, ni kundi ambalo wana imani tukifanikiwa tutawashika mkono. Kwa hiyo hawa wako pamoja na sisi, ila hawanaga msaada mwingine zaidi ya imani, zaidi ya maombi, kwa sababu wengi ni wale ambao wana uchumi wa chini kuliko sisi. Kwa hiyo wanachokifanya ni kutuombea kwa Mungu kwamba tufanikiwe ili tuwasaidie na wao. Wanaamini tukifanikiwa hatutawasahau. Kwa hiyo wanatuombea tufanikiwe. Lakini kundi la pili ni wale ambao wako tayari kutoa mali zao na muda wao na akili zao kwa ajili ya kutusapoti tufanikiwe. Hawa watu wapo tayari kupambana kwa namna yoyote ili wewe ufanikiwe, ila hawana shida na shukrani yako. Hawahitaji urudi tena kwao kuwasaidia, hawahitaji msaada wote kutoka kwako. Yaani wanachokitaka wao ni wewe ufanikiwe katika malengo yako, alafu wanaachana na wewe. Watu hao ukikutana nao wanakusapoti kwa namna yoyote, watakutia moyo. Kama hitaji lako ni fedha, basi wanaweza wakakusaidia. Kama hitaji lako ni mali fulani ili ufanikiwe, wanaweza kukusababishia ukapata kile kitu na ukafanikiwa. Lakini watu hao mara nyingi waga wanapotea kwenye maisha yetu, waga ni kama wamepita hivi, wanatusaidia alafu wanaondoka. Hawanaga shida na sisi wala hawatuongelei tena, waga wanapotea. Hili ni kundi la pili la watu. Lakini kundi la tatu la watu ni wale ambao hawatamani kuona tunafanikiwa. Hawa wako tayari kufanya kila jitihada kutukatisha tamaa, wako tayari kufanya jambo lolote ili kukufanya wewe urudi nyuma. Hawatamani kukuona ukiendelea mbele. Na wengi wa watu hawa ni ndugu zetu, ni jamaa zetu wa karibu sana. Hawa watu ukijidanganya kwenda kuwaomba ushauri, cha kwanza kabisa waga wanakukatisha tamaa na kukupa mifano ya watu walioshindwa katika jambo unalotaka kulifanya. Sasa ili watambue watu wao, unahitaji kuwa na hekima ya kimungu, unahitaji kuwa na akili kutoka kwa Mungu akutambulisha kwamba huyu unayeongea naye sio mtu mzuri, huyu aliyekuwa karibu yako sio mtu mzuri. Ila watu wote hao watatu, kundi la kwanza, la pili na la tatu, tunawahitaji sana kwenye maisha yetu, kwa sababu ukiwa na mtu anakuombea kutoka kundi la kwanza, basi ni rahisi kufanikiwa. Lakini ukipata mtu kutoka kundi la pili akawa anakusapoti kwa namna yoyote, ni rahisi pia kufanikiwa. Lakini ukiwa na adui kwenye safari yako ya mafanikio na ukamtambua ukajua huyu ni adui yangu, ananipiga vita, hatamani kuona nafanikiwa, ndiyo anakuongezea chachu ya kutafuta mafanikio. Kwa heri, siku ya leo namalizia hapa. Bye bye, tutaonana wakati mwingine.